Na huku serikali ikitoa amri ya kutotoka nje katika harakati za kudhibiti virusi vya korona humu nchini, katika kijiji cha Emesa Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, wananchi walilazimika kukesha nje baada ya nyumba zao zaidi ya 100 kuanza kuporomoka kutokana na mmomonyoko wa ardhi. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno, kwa sasa wenyeji hao wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za dharura kuwasaidia kabla janga litokee.
Huku janga la korona likizidi kuzua hofu si tu nchini Kenya bali ulimwengu mzima, maisha ya wengi yamebadilika pakubwa. Katika kijiji cha Emesa, kaunti ya Kisii, licha ya agizo la serikali la kutotoka nje, wakazi hapa walilazimika kuonekana kukaidi agizo hilo kwa siku ya pili kutokana na wasiwasi wa nyumba zao kuporomoka.
Ukweli tumesumbuka hapa kwetu. Ne Bwana Ongwae, MP, hakuna njia ya kutusaidia, na mbwe inaonyesha manyumba yamesinki na hakuna mtu alikuja kutusaidia.
Sasa tangu nimekuja hapa nimeona hii mvua inanyesha zaidi, maji inajaa kila nyumba, hata watoto wanaishi kwa manyumba zao, wanahama wanaishi hapa Nyamarambe. Sasa ninaona wanasumbuka, hata mimi nimesumbuka, nimeshindwa mahali ninapigia chakula.
Mary Moraa ni mkazi hapa.
Shida ambayo tuko nayo ama shida ambayo niko nayo hapa kwangu ni mvua ambayo imeleta maji imeingia ndani ya nyumba. Hayo maji yanatuathirisha sana kwa majumba yetu.
Katika kijiji hiki pekee zaidi ya nyumba 100 zimeathirika hapa, vioo navyo vikianza kuporomoka.
Alafu ukiangalia hapa tuko na shida kubwa sana ambayo maji yamejaa kila nyumba. Vyoo vyetu ambavyo ni vyumba vya usafi vimeweza kujaa, na unajua vyoo vikijaa maji hayo yanapelekwa katika mito ambayo tunatoa maji pale, maji ya kunywa.
Wanakijiji hawa wakikodolea macho mkurupuko mwingine wa maradhi. Sasa wanataka sehemu mbadala ya kukaa ili kuepuka na hatari hizi.
Watu wengi wa kijiji hiki wako na hiyo shida sana, hata maji ya kunywa sasa tunashinda pahali pa kupata maji ya kunywa, kwa sababu maji ambayo yanatiririka kutoka kwenye mpaka hapa sehemu hii inatiririka hapa, inatoa hata uchafu wa choo yote inachukua mtoni. Magonjwa mengi yanasumbua watu hapa. Hiyo ndio ombi langu tu, serikali tusaidie.
Kaunti ya Kisii imekuwa na misururu ya maporomoko ya ardhi hususan msimu wa mvua, huku idara ya kukabiliana na majanga ikihimizwa kuweka mikakati kabambe ili kuzuia hali hii kabla maafa kuripotiwa katika sehemu zilizoathirika.
Wamepata janga la maji. Tangia jana usiku nilipata simu kutoka kwao, nikakimbia leo asubuhi, nikafika huko nikajiunga na idara ya Red Cross na Disaster Management katika county government. Walikuwa hapa kwa sababu ya kuangalia hiyo maneno ya hilo janga la maji.
Naam, huku taifa likikumbwa na jinamizi la korona, katika kijiji hiki wenyeji wanakumbwa na changamoto ya maporomoko ya ardhi, huku kwa sasa wakitoa wito kwa serikali kuweza kuingilia kati swala hili angalau waweze kudhibiti hali kabla janga kuweza kubisha hodi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.